Tuacheni na Simba yetu.
Sikiliza hapo, tuacheni na Simba yetu, wapinzani wataisoma namba. Wamekuja kuipokea timu yao mashabiki hawa pamoja na wanachama. Ngoja twende tukapate mawazo yao na kile nini ambacho wanazungumza. Kwanza sikiliza kidogo, kula chuma hicho.
Na Simba yetu. Wapinzani wataisoma namba kwetu. Tuacheni na Simba yetu. Wapinzani wataisoma namba kwetu.
Eh bwana, mambo vipi?
Poa, sasa vipi?
Safi. Hebu tuambie, mmekwisha kuja kuipokea timu hapa.
Ndio.
Matarajio yenu kuelekea kwenye mchezo wenu wa nyumbani ni yapi?
Yaani sisi kwanza tunamshukuru Mungu, kitu cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Kule kwanza kitu kingine kuletewa timu yetu Arusha, kwa sababu tuna muda mrefu Arusha Simba hatujaiona. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakiomba kitokee ili tufanikiwe kuiona timu yetu. Na kitu kingine kilichobaki ni ushindi, na sio ushindi wa goli 2 wala 3 wala 4 wala 5. Tunampiga mtu goli 10 na hataamini. Yaani nakwambia hivi, KMC ameatimba hapa nakula 10 na hataamini.
Labda mapokezi, kwa haya mapokezi, lakini timu imekuja kwa muda mrefu kidogo hamjapata kuishuhudia ikiweje huko Arusha. Mnatumai unakwenda kuwa mchezo wa aina gani pale?
Kitu cha kwanza mchezo utakuwa mzuri kabisa. Na tunaomba viongozi wa Simba siku nyingine kama kutakuwa na timu atuletee Simba tena, kwa sababu tumeonyesha hamasa kuamka asubuhi saa 11 saa 10 kwenda kuipokea timu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini kikubwa mchezo utakuwa mzuri na kushinda tutashinda, na sio goli 1 wala 2 wala 3. Tunashinda kuanzia goli 5 na kuendelea, yani hata 10 zitafika.
Ndio kusema wapigwe
Uhakika kweli utaamini. KMC ameatimba hapa, amekuja pabaya. Mara ya mwisho Coast amekula 7, yeye tunaongeza 3.
Mbona kama mnaongeza dozi kwa kila anayekuja?
Mara ya mwisho Coast alikuja hapa akala 7, huyu tunamuongezea 3, tunampiga 10. Tunataka yale magoli ya Azam yote tunamaliza kwenye mechi moja na tunaongeza mwingine 5. Tutajua sasa yeye atatumdai, yeye atatuweza kutulipa au hataweza. Kwa sababu ile sio vita.
Kwa maana kwenye ile vita ya nafasi ya pili.
Sisi hatuna vita na Azam kwa sababu ile nafasi, yani Simba kwenda klabu bingwa sio jambo la kuuliza. Yani kitu ambacho yani ni Taurati.
Torati.
Yani sawa na Mkristo kwenda kanisani, Muislamu kwenda msikitini.
Mimi nakwambia kabisa kwamba kwanza kabisa si hapa nyumbani, hapa Chuganistan, Chuga kwa wadudu, hapa ndo nyumbani kwa Simba Sports Club. Kwa sababu ukiangalia kuna timu zimeshakula nyingi hapa, nyingi nyingi sana. Na ndio maana Simba hawajakosea kuchagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Unaona eh? Hawajakosea kabisa kuchagua uwanja kwa sababu hapa lazima kila mtu atakula dozi, na sio dozi ndogo. Nakwambia dozi watakaa kula KMC watashangaa. Watashangaa, hawataamini macho yao. Hapa kwanza kabisa watatafunwa na wadudu. Alafu wanakuja kutafunwa kumaliziwa na mnyama. Alafu kawaida ya mdudu waga anakula, anakula anabakiza mifupa tu. Ndio wadudu hapo Chuganistan. Ameatimba brother.